Tumesikia mengi kuhusu Roho Mtakatifu, lakini nataka nianze topic ambayo possibly nitamalizia wiki ijayo, inayoitwa Roho Mtakatifu na siku za mwisho. Roho Mtakatifu na siku za mwisho. Lakini siku za mwisho, kama alivyosema Mtume Petro, siku za mwisho zilianza zamani kwa taarifa yako. Zamani sana. Miaka maelfu ishapita. Tuko kwenye dispensation ya end days, siku za mwisho. Ukienda kitabu cha Yoeli, maandiko yanasema katika siku zile nitamimina roho wangu, wana wenu na binti zenu watatabiri na wazee wenu wataota ndoto. Sasa wakati Roho Mtakatifu amekuja katika Matendo ya Mitume sura ya 2, wakati watu wanashangaa ni nini hiki, Mtume Petro akatafsiri akasema, haya mnayaona ndio yale yalitabiriwa na nani? Na nabii Yoeli akisema, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamiminia watu wangu roho wangu, wana na binti zenu watatabiri. Sasa tangu Roho Mtakatifu aliposhuka ndipo siku za mwisho zilipoanza. Okay, so siku za mwisho hazijaanza leo. Aliyemark kuanzisha kwa siku za mwisho ni Roho Mtakatifu aliposhuka rasmi duniani. So ndipo zilipoanza. So tutoke huko. Lakini nataka kuzungumza Roho Mtakatifu na siku za mwisho. So Roho Mtakatifu kuna mambo ambayo yanamhusisha na siku za mwisho. Lakini leo nitapiki moja tu. Lakini hiyo moja pia ina vipengele vingi sana ambavyo hatuwezi kumaliza pia. So katika siku za mwisho, kwa wao unanitazama kwa njia ya TV, wao unanifuatilia kwa njia ya mtandao, na wale mlioko hapa, na somo maalum inaitwa Roho Mtakatifu na siku za mwisho. Leo nitaangalia kipengele ambacho na chenyewe kina vipengele vidogo kinaitwa Roho Mtakatifu ananena katika siku za mwisho. So Roho Mtakatifu katika siku za mwisho ananena waziwazi. So tuangalie kipengele Roho Mtakatifu ananena nini? Andika. Roho Mtakatifu katika siku za mwisho ananena nini? Yapo mambo mengi anayofanya tuyaache, lakini tuchukue kipengele hiki. Roho Mtakatifu ananena siku za mwisho. Na tuna swali pale, ananena nini? Neno kunena ni kuongea. Roho Mtakatifu anaongea nini? Katika masomo yaliyopita ni kuonyesha andiko inasema kila aliye na sikio asikie Roho Mtakatifu anachoyaambia makanisa. Kwa Roho Mtakatifu anasema. Sasa katika yale anayonena, ananena nini? Muulize mwenzako. Katika siku za mwisho Roho Mtakatifu ananena nini? Ni nini anakisema? So tutagundua tukifuatilia maandiko yapo mengi anayoyasema siku za mwisho. Lakini katika yale anayosema, kama nilivyosema yako mengi, tuangalie moja. So kama unanielewa, somo langu naenda nalimega mega sana. Kwamba siku za mwisho Roho Mtakatifu anafanya nini? Yako mambo mengi. Katika mambo mengi anayofanya ananena. Katika kunena ananena nini? Ananena nini? Yapo mengi. Sasa tuangalie moja katika anayonena. Sasa miongoni mwa kitu anachokinena siku za mwisho Roho Mtakatifu ni kutoa tahadhari ya mafundisho ya uongo, kutoa precaution ya false teachings. Ndio kitu anakinena, na ananena kila leo. Kila leo anaongea kutoa tahadhari ya mafundisho ya uongo. Nisikize kwa makini, ni somo muhimu mno kwa kanisa, kwa mtu anataka kupona na kuwa na uhusiano na Mungu. So katika mambo ambayo Roho Mtakatifu ananena mengi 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 ambayo tutaangalia kwa leo, mojawapo kitu anachokinena, ananena kwa kutoa tahadhari ya mafundisho ya uongo. So yapo mafundisho ya uongo au maeneo mengine yanaitwa mafundisho ya mashetani au mafundisho potofu, yani false doctrine, mafundisho potofu. Kwa hiyo katika siku za mwisho Roho Mtakatifu ananena. Kwa tunaposema we are in the month of the Holy Spirit na tunasikiliza Roho Mtakatifu anasema nini, miongoni mwa kitu ambacho anakisema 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 kwa mujibu wa maandiko ni kwamba muwe na tahadhari na mafundisho ya uongo. Epukeni mafundisho ya uongo. Tuende moja kwa moja katika kitabu kile cha Timotheo. Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho ambazo mshazijua ni nyakati gani, wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. So Roho ananena wakati gani? Nyakati za mwisho, si ndio? Nini anachokinena? Nini anachokieleza? Anaeleza kwamba watu watajitenga na imani, lakini kitakachofanya wajitenge ni nini? Watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya uongo. So kama kuna kitu kinatembea siku za mwisho na ambacho pia ni dalili mojawapo ya end days, ni false teachings, mafundisho ya uongo, false doctrine, demonic teachings, mafundisho ya mashetani. So mafundisho haya yanafundishwa wapi? Labda andike kabisa. Yanafundishwa sana kanisani, yanafundishwa makanisani, na yanafundishwa in the way unaweza kudhani ni Mungu anafundisha, ni Roho Mtakatifu anafundisha. Yanafundishwa katika namna unadhani ni Mungu amewatuma watu. Na masikitiko makubwa, yamekubalika, yanatumika, yanazidi kuendelea. Na hivi anasema Roho Mtakatifu anena waziwazi. Na ile neno waziwazi, manake neno waziwazi manake Roho Mtakatifu anajaribu kuonyesha kwa vielelezo, lakini watu hawataki kusikia kwamba nyakati za mwisho miongoni mwa kitu ambacho ni hatari ni watu wanajitenga na imani ya kweli kwa kufuata mafundisho uongo. Sio kujitenga na imani kwa sababu wamekwazwa. No. Sio kujitenga na imani kwa sababu wamechoka wokovu. No. Sio kujitenga na imani kwa sababu hawana nguvu ya maombi. No. Sababu inayotajwa hapa, hizi zingine zitakuwa ni sababu sio za kwetu leo. Sababu inayotajwa hapa ni mafundisho ya uongo. So kama unasema nina Roho Mtakatifu, kitu ambacho faida mojawapo anatakiwa akupe ni kukuambia this is false teaching, run away. Kama Roho Mtakatifu akuambiagi hilo, wewe unameza kila kitu, you are in danger. Kwa sababu katika kitu ambacho shetani anakitumia katika siku za mwisho ni kuwadanganya watu, ni kupeleka roho ya udanganyifu, spirit of deception. A lot of people are deceived now. Watu wanadanganya na wanafikiri ni Mungu. They think God is talking. So be very, very careful katika hizi siku za mwisho. Na hili somo unapolifundisha, you have to be very careful. Watu wanafikiri unataki watu, unafikiri unataki watumishi fulani, lakini nitaongea tu generally, ujue kabisa kuna mafundisho ya mashetani. Na ngoja tuende deep. Huyu ni Mtume Paulo anaongea kitu kile kile Petro anakiongea. Petro wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Petro wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu. Sikiza kwa makini somo itakusaidia, sio ukajikuta unashangilia vitu ambavyo unamshangilia shetani bila kujua. Lakini kuliondokea manabii wa uongo. Mnasikiza vizuri? Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu. Now, hii ni past mpaka hapo. Hii ni past present. Jesus Christ. Is that past or present? Hiyo ni past. Lakini kuliondokea manabii wa uongo, anazungumzia zamani. Zamani za kale. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwa. Future. Sasa Petro akawa anaongelea kinachokuja sasa ambacho tayari kimekuja. Kama vile kutakavyokuwa walimu wa uongo, sio manabii. Lakini kuliondokea manabii wa uongo kipindi kile katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa uelevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Actually, utasikia watu wakiongea nabii wa uongo, nabii wa uongo, nabii wa uongo, nabii wa uongo. Sikatai manabii wa uongo wapo, lakini ngoja nikushangaze, hakuna manabii wa uongo wengi kama walimu wa uongo. Kinachoendelea sasa hivi, kuna walimu wa uongo wengi kuliko manabii wa uongo. Kwa sababu Biblia inasema nyakati zile kuliondokea manabii wa uongo, lakini kwenu ninyi, kwa nyakati zenu ninyi, walimu wa uongo. So walimu wa uongo ni wengi mno, wengi mno kuliko unavyodhani, na hawajijui. Na kwa sababu shetani amecapture kaeneo kamoja, anataki tu watu wawili, mitume na manabii tu. Kwa watu wamefocus hapo. Lakini walimu wa uongo hawaguswi, wanakula raha mno kwenye jamii. Hakuna anaongelea, hakuna mtandao unaoongelea. Kama kuna watu wanaongelea manabii, walimu wa uongo, labda tuko wachache. Lakini watu nabii wa uongo, nabii wa uongo. Sisemi manabii wa uongo wapo, wapo. Sisemi mitume wa uongo hawapo, wapo. Lakini namna ambavyo shetani ameweza watu, anawaficha walimu wa uongo. Hataki waguswe. Kwa sababu ndo roho zaidi ya siku za mwisho.
Ambavyo vimejaa ndani mwao. Wanafundisha mafundisho, they can teach hours and hours, masaa na masaa, lakini wanafundisha uongo. So Biblia inasema watafundisha uongo, wataibuka katikati yenu, watafundisha mapotofu yasiyo sahihi. Yakobo siku moja akaongea kwa huzuni na asikutishi. If you una uhakika wa kitu unachokifundisha, don't teach people. Yakobo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Kama una uhakika wa hilo fundisho, hiyo doctrine, usifundishe watu kwa sababu watu wanakuwa excited na kushangilia. You think you are right. Na angalia, ndugu zangu msio walimu wengi. Ndugu zangu msio walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia mwili wake wote kama kwa lijamu. Asema hii swala la kukimbia kunena, neno kunena maana kuongea, kuelezea, unakuwa machino. Be very careful. Na kufundisha uongo si lazima usimame madhabahuni like this. Unaweza kuwa pia unajaribu kuelezea watu lakini unawapotoa. Na wengi mshapotoa watu wengi, na kilichokuingia ni roho ya uongo na ujui. So tunaposema ni mwezi wa Roho Mtakatifu, tunaposema ni nyakati za Roho Mtakatifu, ni season za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kitu kimoja wapo anakisema even now, be careful, be aware of false teachings. Be very careful. Don't teach anyhow. I'm not saying unazuia watu kutumia Biblia, no. Ninachosema uwe na uhakika unachokifundisha, na nitakufundisha baadaye unakuwaje na uhakika unachokisema, unapataje uhakika. Usidake vitu. Unadaka daka tu kwa sababu ulimsikia mhubiri fulani anaelezea, na wewe unakuja. Fungua Biblia. Fungua. Unaelezea undani wa kile kitu hujui. Uhalisia wa kile kitu hujui. So Yakobo, before sijaendelea, anatoa tahadhari. Asema muwe makini sana kwa sababu walimu wengi wengi wametokea, na anasema wako kwenye hukumu kwa sababu wanafundisha ilivyo mapotovu. Sasa mafundisho ya uongo huwa yanatoka katika mitazamo ifuatayo. Nimeandika mitazamo kadha kadha pale. Unaweza kuandika haraka. Nitapita haraka ili niende nakotaka kwenda. Namba moja, tunaweza kuiangalia mafundisho ya upotofu katika mitazamo ifuatayo. Namba moja, kupotoa andiko. Namba moja, kupotoa andiko au kutoa tafsiri iliyo kinyume. Kwa mfano, Shetani anaenda katika bustani ya Eden, anamwambia mwanamke Hawa, Eve, anamwambia Mungu aliwaambiaje? Mungu alisema tukila matunda ya ule mti aliyoko katikati hakika tutakufa. Shetani anamwambia hivi, mkila hakika hamtakufa. Opposite. So haya ni mafundisho mengi ambayo Biblia inasema kuna mbingu mpya na nchi mpya. And people are busy preaching, kama hujasikia wanakuambia hakuna mbingu baada. So mojawapo ya kuyajua mafundisho potofu ni yale ambayo yanaenda kinyume kabisa na andiko lilivyosema. Kinyume kabisa. Kuna watu wanaamini hakuna heaven. When you die everything is over. They believe that. So unatakiwa urudi kwenye maandiko. Maandiko yanasemaje? Kutakuwa na mbingu mpya na maisha mengine, kutakuwa na eternity, kutakuwa na umilele. So mafundisho wangu yamebezi hapo. Yako mengi mengi tu, yako mengi mengi, yako mengi yanapotoa andiko na kulisema kinyume. Namba mbili, nitaongea yote kwa pamoja, nitaunganisha baadaye. Namba mbili, kufundisha sio endana na maandiko, yani hayajaandikwa. Hii ni tofauti na ya kwanza. Ya kwanza ni kulibadilisha andiko kinyume. Andiko linasema kulia, huyu anasema kushoto. Ya pili ni kufundisha yasiyoandikwa kabisa. Nimekusikia na misemo na imekaa. Unajua misemo imeanzia duniani na mpaka imekuja kanisani. Na kuna watu wanaihubiri. Haleluya, haleluya. Nataka ufanye jambo. Hata Mungu amesema, jisaidie nami nitakusaidia. Waambie kuonyesha andiko. Concept walionayo ni nzuri. Concept walionayo, wanajaribu kumwambia mtu lazima afanye step, lazima afanye kitu ili na Mungu naye afanye. Ni step nzuri, lakini there is no such scripture. Hamna hilo andiko. Sasa inaingia kama rahisi tu, inaonekana kama nikamsema, but it's the spirit ya kuwafanya watu wasibezi kwenye what is written, wabezi kwa kile wanachokisikia kwingine. Na kupata mfano michache mingine unaongezea mwenyewe. Ni kitu ambacho hakijaandikwa na watu wanakichukua kama kipo, na ukijaribu kusoma, na kuna watu vitu mnavyo vingi mkidhani hivi kwenye Biblia, kwa sababu ni mvivu wa kusoma Biblia. Unadhani havimo, haijaandikwa. Tutaona mambo mengi kwa baadaye, nataka nijumlishe tu yote. Tatu, kupunguza andiko au kufundisha sehemu ya andiko. This is very dangerous. Na hii inatumika sana na watu hawashtuki kama wanatumiwa. Yaani andiko linakatwa. Mungu hutenda kazi pamoja nalo mpendao. Unaishia hapo. This is false doctrine. Mungu hutenda kazi imeandikwa. Haya kitabu cha Warumi, Mungu hutenda kazi pamoja nalo mpendao. Wangapi wanampenda Mungu? Nanyanyua mikono.
Watu wananyosha mikono. Wangapi wanampenda Mungu wananyosha mikono. Answers. So exactly. Unajua ni sentence nzuri, ni raha kwa sababu inazungumzia maisha yako. Wangapi wanampenda Mungu? Na Biblia inasema Mungu anatenda kazi na wewe. False doctrine. So Biblia haisemi hivyo. Ni andiko lipo lakini nusu. Yasema Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao walioitwa kwa jina lake. So inawezekana watu wanampenda Mungu Yesu lakini hawajaitwa. Sasa anafanya nao kazi vipi? So umeshawaharibu watu kwamba so as long as they love God Mungu anafanya kazi nao. Andiko alisema hivyo. Na tuna kanisa vivu kusoma Biblia. Vivu. So yapo maandiko mengi mengi na sehemu moja hapo yanayotumika. Nitakwambia tu kama una akili haraka utajua nakwambia wapi. Kuna mahali yanapotumika ni kwenye midahalo ya dini. Kuna midahalo ya dini huwa inafanyika. Ile midahalo wanatumiaga maandiko nusu. Na unakuta watu wa dini fulani kumbe wanatumia andiko linakatwa hivi. Kwa mfano kuna andiko la Wakorinto ambayo inasema hivi, Yesu Kristo hakufa na wokovu wetu ni bure. Linatumika sana kwenye midahalo ya madini, ya dini. Nasema Yesu Kristo hakufa na wokovu wetu ni bure. Na hilo andiko lipo. No, unakuta watu wengi wananyanyua mikono wanasema sasa ninyi mmekuwa mkiamini Yesu Kristo amekufa. Ona andiko inasemaje? Inasema soma tena, nisomee tena, nisomee tena. Anamwambia mtu nisomee tena. Sio anamwambia naye, lakini anamwambia nisomee tena. Anasoma soma tena mara ya tatu. Anasoma Yesu hakufa na wale walio katika Kristo wokovu imani yao ni bure. Watu wanasema sisi tulio katika Kristo imani yetu ni bure. Lakini wanashindwa kujua ya kwamba kulikuwa na paragrafu nzima inazungumzia story kwamba ikiwa Yesu Kristo akufa na ikiwa Yesu akufuka, basi wokovu wetu ni bure na imani yetu ni bure. Ile ya mwanzo wasemi wanaanzia hapo. Fundisho ya mashetani. Na kwa sababu wewe Biblia hujui iliko, you will simply accept it. Vipo vitu vingi ambavyo tumefundisha. Nikienda deep, Biblia sometimes inaweza kuisema baraka yako na nikawa nzuri, lakini ile baraka unakuta ina condition kule juu. Kwa mfano mtu anakuja na kuambia imeandikwa utakula mema ya nchi. False doctrine. Hakuna andiko la hivyo. Na kwa sababu ndio kwani na asiyependa mema, na asiyependa kujenga, na asiyependa kuwa na kazi nzuri, na asiyependa kuwa na cheo. So nikija nikasema utakula mema ya nchi, utakataa. Utajikuta umelichukua, lakini Biblia haijawahi kusema utakula mema ya nchi. Biblia inasema ikiwa mtakubali na kutii. So hii ya kutii wanaitoa. So haya ndo anaendelea na nakwambia inafanyika kanisani asilimia 99. And people are excited. Mimi mhubiri akiwa anahubiri hivi, akiongea hivi, asirikoti andiko hivyo, I will not receive it. Hata kama ni kwenye TV, hata kama ni nani. Kwa sababu najua anadanganya. Na anadanganyaje? Kwa sababu wapo waliookoka leo, wapo ambao hawajawahi kusoma Biblia, so wanapoondoka wanaondoka na hiyo. Kanisa hili wamesema unakula mema nchi. Kanisa hili wamesema unakula mema nchi. Ndio anaondoka nalo. Imagine mtu ameokoka leo anakuja hapa anasema imeandikwa utakula mema nchi, anaondoka nalo bila kumwambia kwamba ikiwa utakubali na kutii. Kwa hiyo yeye swala kutii sio lake, ila anaondoka na Am I teaching somebody here? So be very careful. Kuwa makini sana katika nyakati za mwisho. Biblia inasema katika siku za mwisho Roho Mtakatifu ananena waziwazi. Kitu pia anakinena, ananena waziwazi kwa sababu watu wengi watajitenga na imani wakifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, mafundisho ya uongo. So yana staili nyingi. Namba moja nimesema wanalitafsiri andiko kinyume. Namba mbili, roho inaleta andiko ambalo halimo, yaani linaanzishwa hata Bible alipo. Ya tatu, wanaipunguza andiko, wanatoa baadhi ya vitu, wanabakiza wanachokitaka na hicho ndio kinazungumzwa. Au story inakatwa na hujui ilipoanzia, wanakupa tu yale ya mwisho. Namba 4, kutoa tafsiri. Sasa hii ngumu, hii Mungu akusaidie. Na kwa sababu unataka tu kupokea kanisani na unataka kujifunza, hii itakupeleka, hii wengi itawapeleka pabaya. Ya nne sasa ni iko deep sana. Ya nne nazungumza juu ya kutoa tafsiri ya mwilini wakati tafsiri iko pale sio mwilini. Hii nikiingia deep hapa mnaweza kunipiga mawe hata nyie. So nitaongea kwa level yenu. Vitu vingi vinavyotafsiriwa. Mimi wana kawaida kuna wakati nasemaga leo nasikiliza TV zingine. Nasikiliza au nasema leo ngoja nisikize radio. Natoka radio hii na tune, nikimaliza natamani kulia. Watu wanafundisha ujinga. Alafu huyo unamsikia mtu anajitamba nimetoka Bible school, najiuliza ni Bible school? So vitu vingi vilivyoandikwa kwenye Biblia vina tafsiri ya kiroho, watu wanavipeleka kimwili hivyo hivyo. Nitawaambia tu kwa jujunga ni wachanganye, afu nitawaacha hapo ili mkasaji Biblia. Kwa mfano ni mahubiri ya asilimia 99 yanakuambia mbinguni kuna nyumba. Yesu Kristo na anachukua kitabu cha Yohana. Yesu Kristo alisema naenda kuandalia mahali, makao, naenda kuandalia makao. So wanafikiri Yesu amechelewa kwa sababu bado anajenga. There is no house there. Now listen to me.
Yaani Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu alipoumba akasahau kutengeneza sehemu ya utakapoenda. Kwa hiyo yuko sasa hivi Yesu anajenga. Amepungukiwa mchanga sasa hivi sijui. Engineer yuko busy site now. Kwa hiyo watu wanakuambia nyumba yangu itakuwa ghorofa. Ungesikia matendo yako yanajenga nyumba. Listen, this is demonic. Shetani ana enjoy. Mtu anakaa hapa sasa sina vyuma vinne. Hii siwezi kufundisha deep, I will teach you another day. But there's nothing like that. Ni mfano tu wa vitu ambavyo vinaaminiwa. Yaani wanatafsiri kimwili. Wanaposikia ameenda kuandaa makao, maskani, wanafikiri ni makao kama haya. Siku za mwisho Roho Mtakatifu, kwa hiyo inamtoa mtu kwenye uhalisia wa mbingu. Mtu anaanza kufanisha mbinguni na New York. Anaanza kufanisha mbinguni na Nairobi. So sio hayo tu, yako mengi ambayo tafsiri inakuja mwilini. Tafsiri mwilini, ile tafsiri andiko hivyo hivyo mwilini. Na nitarudi nitakusanya yote pamoja. Leo nitaongea so deep. Wangapi wanasema ongea? Ya tano, mafundisho ya uongo yanakuja kwa staili hii ya tano. Mafundisho ya uongo yanakuja kwa staili ya mapokeo. Mapokeo. Na Yesu alipokuja alikemea sana hii kitu. Akasema nyinyi mwapotoa neno la Mungu kwa mapokeo ya wazee. Mapokeo ni nini? Ni kile ulichoambiwa. You don't do research kwa sababu ulisikia. Kwa sababu nilisikia umekipokea. Yaani kupokea ni kama kurithi. Kile kilichotoka kitu. Kuna vitu vingi ambavyo vilisemwa, vikasemwa, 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 vikasemwa. Kwa sababu vimesemwa sana, you think it's true. Kwa sababu aliyekisema ni mhubiri mkubwa. Unadhani ni fundisho la ukweli. Unakuta sio hata fundisho la Mungu. Kuna fundisho moja ambalo limesemwa sana. Mungu amegawanyika mara tatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kama hicho. Na hakuna kitu ambacho Mungu ana hate kumfanya Mungu wako wawili au watatu. Mmoja anaitwa Baba, mwingine anaitwa Mwana, mwingine anaitwa Roho Mtakatifu. Wengine wanajaribu kuremba, ana Mungu nafsi tatu. There is one God. Hakuna Mungu watatu. Now nitaunganisha yote pamoja. Lakini nataka kukuambia ni mapokeo. Kwa sababu ilisemwa, ikasemwa, ikasemwa. Niwaambie mapokeo mengine ambayo mmeamini miaka na miaka na miaka ni mapokeo. Kwa sababu mliyasikia, mmeshakariri. Kuna karama 9 za Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna karama 9 za Roho Mtakatifu. There is no 9 gifts of the Holy Spirit. There is no 9. Actually ziko zaidi ya 8, ya 9. Unachotakiwa yule mhubiri aliyeanzisha ni nani? Alichotakiwa kuambieni ninyi wa Kristo kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Wagalatia kuna karama 9. Ila kwenye Biblia ziko kibao. But what I want to tell you, mapokeo. Mapokeo. Angalia, ubatizo ndo wes. Kwenye ubatizo wa maji wes. Watu wanabatizwa kwa mapokeo. Waulize imeandikwa wapi hiyo? Hawezi kukuonyesha. Yaani ukigusa ndo kabisa unakwambia unaongea dini za watu. Kwa sababu before hujabatizwa, twende tu kwenye elimu ya darasa 3B. Nini maana ya ubatizo? Neno ubatizo, usiende kwenye Biblia, neno ubatizo manake utagundua ni neno la Kigiriki ambao ni bapto au kitenzi baptizo. Na neno baptizo manake zamisha. Sasa unanibatiza na bakuli, nazama wapi? Ni mapokeo. Najaribu kuonyesha mfano. Yaani ni mapokeo kwa sababu yalifanywa, yakafanywa, yakafanywa, basi yamezoea. Na shida ya Kristo ni kitu kishafanyika muda mrefu, anafikiri Mungu ameaccept. Mungu anaweza kuikataa muda mrefu, lakini kwa sababu hausikii, Biblia inasema Roho anena wazi ila hujasikia. Unakuja na bakuli. Biblia inasema aaminie na kubatizwa, unambatiza mtoto. Kama muamini nani? Wengi ambao wamebatizwa watoto. Sasa hivi unasumbua tu wazazi, naomba cheti cha ubatizo. Na una baba na mama wa ubatizo. Mwambie mwenzako mmepigwa sana. Okay. Masikitiko yangu niwaambie, unaweza kusema ni tunafanya tu. Listen, chochote kisichotokana na imani. Listen, Biblia inasema. Ni kile andiko. Biblia inasema jambo lolote lisilotokana na imani ni dhambi. Na nitakwambia maana yake nini. So kuna a lot watu wanajuaga dhambi, kuiba, kulewa, kuzini, kuongea uongo, sijui vitu gani, ujambazi, watu wanajua hivyo, hila, chuki, watu wanajua, lakini there are a lot of sins ambao watu hawajui. Mojawapo ya dhambi ni kuongea, ni kufanya kitu kisichotokana na imani. Biblia inasema kila kisichotokana na imani ni dhambi. Ni imani maana yake nini? Imani huja kwa kusikia neno. Kwa hiyo kama palikuwa hamna neno, that's a sin. Kama haliko kwenye neno, yani maandiko, that's a sin. Lolote isitokana na imani. Angalia kitabu kile cha Warumi 14:23. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumia, kwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotokana katika imani ni dhambi. Hicho kitendo, hiyo action unayoifanya iwe ni ya baptism, isitokana na imani. Imani inayozungumza hapa is not to believe. So belief.
Imani inazungumzwa hapa, imani uje kwa kusikia na kusikia uje kwa neno. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, lolote linalotendwa lisilotokana na neno ni dhambi. Imeandikwa wapi? So Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Mtu ana miezi miwili, nywa. Kama muamini nani? Nyie mliobatizwa, nyie wakina Yusufu mliobatizwa mkiwa wadogo. Nyie wakina Ana, wakina Margaret, Magdalena. Ameshabatizwa, ameshabatizwa. So mapokeo, kwa sababu yalikuwepo tangu zamani, mapokeo. So kama tunasema tunaye Roho Mtakatifu na tuko kwenye nyakati za kusherehekea uwepo wa Roho Mtakatifu, tujue Roho Mtakatifu hawezi kuacha bila kuambia hili swala. Mbinu anayoitumia shetani, tuende kwenye mbinu. Mojawapo ya mbinu anayotumia shetani kuhakikisha mafundisho ya uongo yanatawala. Namba 6 hiyo. Namba ngapi hiyo? Ya 6. Naendelea pale. Jinsi utayajuaje mafundisho ya uongo? Mafundisho ya uongo yanajidhihirisha sana kwa kitu kinaitwa mafunuo. Mafunuo au ndoto au nabii. So fundisho linapitishwa pale kwa kisingizio cha nini? Cha mafunuo, ndoto na nini? Na unabii. So kwa sababu kimetokana na ndoto na aliyekiota ni mtumishi, it is true. Kwa sababu kimetokana na unabii na aliyekitoa ni nabii unayemwamini au mtumishi, you say it's true. Hapa ndipo wengi wamekamata, hasa hapa. Na angalia kitabu kile cha Wakolosai 2:18, kitabu cha tafsiri ya Kiswahili kwanza. Wakolosai 2:18, angalia. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kwa kuabudu malaika akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Nipe NLT, listen. NLT. New Living Translation. Don't let anyone mashabakaso. Don't let anyone condemn you by instinct, on opinion, on pure self-denial, or the worship of angels. Say, what are they saying? Say they have had visions about these things. Their sinful minds have made them proud. Anasema watu wanakuja anasema I have seen. Mi maana yake nimeona, I have seen this. Niliota jana. Nilionyeshwa. Je, watu hawaoti ukweli? Wanaota ukweli. But ninachokitaka kusema, ndani ya hao waotao, wapo waliopita ndani wakipenyeza uongo, na kwa sababu wamesema wameota, watu wakisikia mtu ameota wanaogopa sana. Hey, hata sasa hivi ukitaka kumwambia mtu, mwambie uko wapi shoga? Try now kama unafikiri kudanganya. Try it, mtumie message. Mwambie kwa shoga, kuna ndoto nimeota, atakutafuta. Atakutafuta, mwambie kuna ndoto nimeota. People they fear dream more than a scripture. Mbaya zaidi, mtu anapokuwa sasa amepewa namna ya kuona, akasema nimeona. Huyu huyu. Jamani, kaona. Kaona. Kaonyeshwa. Je, najaribu kupinga kuonyeshwa? No, sipingi. Najaribu kupinga ndoto? No, sipingi ndoto. Pia nafundisha masomo ya ndoto. Najaribu kupinga unabii? No, sipingi unabii. Lakini hichi alichokionyeshwa tunakijuaje ni sahihi? Hapo ndo kanisa ni vivu sana kujua Biblia. Sasa unatakiwa ufahamu katika yote niliyosema haya lazima yaendane na kilichoandikwa. Anafundisha, imeandikwaje? Anahubiri, imeandikwaje? Anatabiri, imeandikwaje? Ameota ndoto, imeandikwaje? Hiyo ndo standard yetu ya kupima mafundisho ya uongo. Na usipokee kila kitu kwa sababu aliyekuambia ni kiongozi wako. Usipokee kila kitu kwa sababu aliyekuambia ni mimi. Pokea kila kitu kama kinaendana na yaliyoandikwa. Wameitikia watu wachache. Sasa hivi watu hawataki waambiwe kilichoandikwa. Wewe simama pale. Jirani yako ni mchawi. Hataki kujua. Yaani anachojua nimeambiwa jirani yangu mchawi. Na zimetoka sasa hivi watu wanalamli chonganishi makanisani. Watu wanaongea vitu kama vile wako kwenye shrine, ni kama wako barabara igwe wanatoa tu. So lazima tujue procedure hata kama mtu anakuambia hicho kitu. Biblia inasema tuchukue hatua gani? Hicho ujumbe huo uletweje? Biblia imesema hiki kitu. Na jinsi ya unabii ufikishweje? Maandiko yanaeleza unabii unatolewaje. Pia sema unabii utakapotolewa ni kwa ajili ya kujenga, ni kwa ajili ya kutia moyo na kwa ajili ya kufanya nini? So kama unabii unalenga kufanya watu wafarakane, that's not a prophecy. Kwa tunarudi kwenye neno linasemaje? So unaweza kutoa kitu watu wote wakashangilia, mimi nikarudi kwenye neno linasema Biblia iseme hivi. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini japokuwa sisi au malaika lakini japokuwa sisi, huyu alikuwa ni Paulo, anasema hata sisi wenyewe, ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliohubiri, na alaniwe. Paulo anasema siku nikija nikaikana injili ambayo inamhusu Yesu Kristo, hii siku nikija nikaakana maneno ya Yesu aliyonipa, hata akija malaika na alaniwe. Akasema hata mimi mwenyewe nikienda kinyume na Bible nilaniwe. Alafu unapokea kila kitu. So hii ni standard ambayo Mtume Paulo anajaribu kuiseti kwamba Neno tunalohubiri ambalo ni Kristo aliyotupa litabaki hivyo hivyo. Akija hata malaika sema nimetumwa nao kulibadilisha, alaniwe. Neno libadilishwe. Do you know siku hizi kuna msemo umeingia wa kipepo unaosema Biblia haijaandika kila kitu. Mimi nakubali lakini naukataa. Nianze kwenye kuukubali. Ni ukubali? Na ukubali kwa mantiki, yes. Hata kuna andiko linasema Biblia ingeandikwa kila kitu alichokifanya Yesu, nafasi singetosha duniani. Mahali pa kuweka vitabu, nakubali. Ila nakataa kwa msingi huu. Kama Mungu aliona hayo mengine asiwemo, maana yake hakutaka yawemo. Good. Maana yake haya aliyoruhusu ndo bora. Simple. Sasa tukiamua kuruhusu hii aka kampenyo kwa kwamba kuna vitu havijaandikwa, niambie mambo yatakayofumuka, kwa sababu hatuna mahali pa kuyadhibitisha. You get my point here? Nirudi juu kabla sijaenda mwisho kabisa kwenye conclusion. Nitaenda kwenye conclusion. Nimesema nitaongea afu narudi. Nirudi sasa. Sasa ngoja nianze kuchambua vitu fulani ambavyo viko kwenye hayo mangapi? 6. Nimetaja 6 eh? Sasa nianze kuchambua vitu baadhi hapa kwenye mambo haya 6. Naweza kugusa sehemu yote katika hiyo au mambo 6 ambayo shetani anayatumia kuleta mafundisho ya uongo. Kwa mfano nikupe mfano. Leo kuna mashoga wanatumia nini? Upinde. Sina maana ukisema eme kwamba wewe ni shoga, itikie tu. Leo kuna mashoga wanatumia ishara nini? Do you know what they are saying? Wanasema wao ni wa Mungu. Wanasema wakati Biblia inasema hivyo. Na ukisoma Biblia inaeleza kabisa. Inasema Mungu mahali anakokaa pana rangi, Biblia inasema. Na rangi zilizotajwa ni kama rangi za kwenye upinde. So wanasema kama kuna mtu ambaye anakubali upinde wa kwanza ni Mungu. Lakini ni upinde katika sense ipi? Wao wenyewe wanapeka kwenye tafsiri yao. Ya pili wanasema Mungu alipotaka kukomesha gharika duniani na mafuriko aliweka upinde. So wanasema ninyi mnaopinga upinde, so wanajificha kwenye upinde, hawazungumzi ile tendo. So kwa muda sio Biblia inasema upinde ni mzuri. Na wanakuambia sisi ni wakilishi wa upinde. Kama hiyo haitoshi, wanasema Biblia inasema hivi, Adamu wakati anawaangalia wanyama hakumpata kufanana naye. Anasema nyie mnaosema Adamu awe mwanamke hafanani naye. You get what I mean now. So Adamu anatakiwa na dume ndo anafanana nalo. Kuna kanisa limeanzishwa, huenda mmeenda kwenye mitandao, ambapo pastor anakisi kila muumini. Ingekuwa ni kukisi, anakula nani, utajua anachokimaanisha. Kwenye lips hizo, malizia mwenyewe unajua anachokimaanisha. Na anachukua dakika kama mbili anafanya, anakula kila mtu, afa anasema imeandikwa salimieni kwa busu takatifu. Afa hakuna cha mwanaume wala mwanamke, wote wanaliwa na pastor. Dakika mbili mbili pale mlangoni. Kwani hamjaona? Iko mtandaoni. Anaandika huyo jamaa. Anaanza baba na mke wake na binti zake wawili. Wanaingia kanisani. It's dangerous. Na ni teaching na watu wanaifanyia kazi. Kuna watu ambao mnataka kumuona Yesu, si ndio? Kuna watu wanatamani kumuona Yesu. Unahangaika nini? Ni nauli yako ya ndege au ya gari? Yuko pale Kenya. Kuna vituko. Na anasema amekuja, anawaambia watu, anafungua Biblia. Yule Yesu wa Kenya, very smart. Anafungua Biblia. Nyie hamtaki kuniamini. Si mliambiwa nitarudi mara ya pili? Sijui mnataka muamini Yesu gani? Nimekwisha kurudi. Na inaambia dunia ijue, tangazieni dunia. Nimekwisha kurudi, niko Kakamega. Unaelewa ninachokuambia? Wana maandiko, vitu vingi, vituko vingi wana maandiko. Lakini ni andiko katika msingi upi? Limetafsiriwaje? Na kitu nitakachokufundisha kimoja, andiko lolote lazima lipate support ya andiko jingine. Epukana na hii kitu kukamata andiko moja. Nataka mkue andiko lipate support ya maandiko mengine. Sema kwa ushahidi wa watu wawili watatu kila jambo lidhibitike. Ushahidi lazima uwe katika mafungu mawili matatu at least na kuendelea. Hali ni mbaya mno. Mafundisho ndio kitu kinachotawala dunia nao. Mengine sio waambia, mnaona wenyewe. Lakini unajua kinachowatesa ni nini? Ni hiki hapa ambacho nataka nitoe suluhisho. Sasa unapoona umepewa ufunuo, unapoambiwa fundisho, haijalishi ni nani, haijalishi ni mimi, haijalishi ni nani, fanya kama watu wa Beroya. Hii sio kumdharau mtumishi. Unaruhusiwa. Watu wa Beroya, Matendo ya Mitume 17 kuanzia 11, walikuwa very smart. Na mimi nataka ninyi muwe smart. Mnafundishwa na mtu ambaye mimi natafiti Biblia, na nyie muwe hivyo. Sipendi kuona kikundi cha watu nakuja tu kunapokea, napokea, napokea, unapokea nini? Watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Wewe sasa nikikuuliza hapa, nimehubiri mara kadhaa, ulipotoka hapo ulienda kuchunguza?
Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini. Baada ya kufanyaje? Biblia isema walipolipokea lile neno wakaliamini. Biblia isema hivi. Biblia isema walilipokea kwa ungwana, wakasema sawa. Maana walikuwa pole. Wakasema no problem. Sawa tu. Wakaenda nyumbani. Huyu ana andiko, huyu ana andiko, ana andiko, huyu ana hivi, huyu ana maandiko, huyu anapita, anasema kaeni sasa tuangalie. Paulo alikuwa anasemaje? Paulo alisema hivi, wewe pitia hapo, pitia. Biblia inasema walipoamini wakamfuata Paulo, walipomaliza wakamfuata Paulo wakasema sasa tumeamini. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Baada ya kupitia maandiko. Wewe unachokiamini unajua kimeandikwa wapi? Do not believe of what you cannot confirm and prove using your Bible. Chochote ambacho huwezi kudhibitisha na kukiweka wazi kupitia Biblia yako, do not believe it. Lakini shida hiyo, haya maandiko unayo. That's my problem with you now. Ndio maana kwa sababu huna. Mstari unaofuata. Lakini Wayahudi wa Thesalonike walipopata habari ya kwamba neno la Mungu linahubiriwa na Paulo katika Beroya, wakaenda huko nako wakachafua na kuwafadhaisha makutano. Hii ndio ile ambapo watu wanaweza kupokea kweli. Watu wengine wanakuja na kuambia, Paulo kawaambiaje? Anachafua. Na mtu akianza kuchafuliwa harudi kwenye Biblia, anasikiliza huyu. So kwa ujumla ninataka kuambia watu hapa. Nilikuwa nataka kuingia ndani kuongea vitu hapa, lakini roho yangu ina sita kwa leo. I want to tell you, be very very careful. Siwaambii hapa ndipo mahali sahihi peke yake. No. Nataka kuambia muwe makini, mafundisho mengi mimi nikiangalia hivi nabaki nasikitika. Hayako kwenye msingi wa neno la Mungu na wala hawezi kudhibitishwa kimaandiko. Watu wanaamini vitu ambavyo havijaandikwa. Nitaendelea part 2, nadhani Mungu ataniruhusu kwenda kwa ndani zaidi, ila nimekupa msingi wa jumla wa kujua kuna mafundisho ya uongo. Mpigie Yesu makofi. Nimesema mpigie Yesu makofi. Tena na tena na tena na tena na tena.